Shirikisho la kandanda nchini linazingatia kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha nafasi ya kuwa mwenyeji wa kombe la mchuano wa timu za wanawake mwaka wa 2022 baada ya timu ya nyumbani ya kinadada ya Harambee Starlets kufanya vyema katika mashindano ya CECAFA nchini Tanzania. Bernard Ndong na mengi zaidi.
Sherehe kama hizi si nadra wakati wanariadha wa Kenya wanapowasili nyumbani baada ya ushindi ughaibuni. Timu ya kandanda ya kinadada ya Harambee Starlets ilipata nafasi adimu kukaribishwa kifalme baada ya kuibuka kidedea kwenye mashindano ya CECAFA nchini Tanzania na kupata jumla ya mabao 6 kwenye mechi 5 ilizocheza. Kinadada wa Starlets waliichabanga timu ya Uhabeshi mabao 2-0 na kuigaragaza Djibouti kwa mabao 12 bila jibu. Kenya ilipata pumzi kupitia Uganda kwa mabao 3-0 na pia kuitandika Burundi kwa mabao 5 bila jibu. Kwenye fainali Kenya iliilima mwenyeji wao Tanzania kwa mabao 2-0. Kwa timu ya Harambee Starlets, ushindi wao dhidi ya Tanzania kwenye fainali iliituliza kidonda baada ya kubanduliwa nje kwenye mashindano ya kufuzu Olimpiki na timu ya Zambia.
So I think sisi kama team technical pamoja na wachezaji tuliweza kukaa pamoja na tukazungumzia azimio yetu, kwa sababu immediately after Zambia tuliweza kuja katika kombe la CECAFA.
So tulishikana kimoja, tulivyotoka Zambia tukakuja usiku tumetravel kwenda Tanzania. Tulisema ikue ikue, lakini lazima hiyo cup tubebe juu. Kwanza sisi saizi ukitufananisha na timu kama Ethiopia, kama Uganda, Tanzania, so si at least tuko juu kabisa kisoka.
Starlets sasa wameita motisha FKF kwenye azimio lake la kuwa mwenyeji ifikapo mwaka 2022.
If viwanja zetu zitakuwa ready, Kenya itabid 2022 Cup of Nations for women. Hawa wasichana wachezee home kutafuta kuqualify kwenda World Cup ya 2023.
Harambee Starlets sasa itaelekeza maono yake kwenye kinyang'anyiro cha kombe la Afrika mwaka wa 2020. Bernard Ndong, Citizen Nipashe.